Kijana jamani, ambako kalifanywa kichaa kakaponywa, yuko Arusha anafanya biashara, ameshanunua kiwanja, ameshajenga. Mama yake mzazi anakaa kwa mwanaye. Hebu fikiri, mtu alikuwa tegemeo, kumbe ni tegemeo la familia, lakini mashetani hawa wakamharibu, akawa kichaa. Baada ya kuponywa ameshajenga, ana mji kule Arusha, ameoa, ana familia. Hawa watu ndugu zangu, wanaochezewa kwa staili hiyo, kama tulivyosikia hapa kwenye Biblia, huyu mtu aliyekuwa anateseka kule kwenye visiwa vya Wagerasi, yuko Yesu tunayesimulia wema wake, aweza kuwaweka huru tena. Inawezekana ni mume wako, mumekaa vikao, mmechoka, yeye ni kilabuni tu, huwezi kumrudisha kwa kelele mama. Maisha yako yote hutaweza kumrudisha kwa vikao. Sio yeye, ana roho mbaya ndani inayomtuma kunywa tu. Vikao mnavyokaa, hata yeye mwenyewe anasikia aibu, lakini hawezi kutoka, hawezi. Hata mkamkalisha vikao vingi, anasikia uoga, anasikia huruma, anasikia kuumia, lakini hawezi kutoka, maana ni mateka. Atakayemfungua kwenye uteka ni Yesu Kristo peke yake. Kuna vijana maisha yao ni kula mirungi, ni kuvuta bangi, ni pombe. Hawataki kitu kingine, ni bangi, mirungi, pombe. Hamutawaachisha kwa vikao. Mtaongea vikao, mnamsema mpaka anaona aibu. Akitoka hapo, pepo anamwambia tafuta mirungi. Sio yeye, sio yeye. Pale Rombo wapo wanaoenda mpaka nchi jirani ya Kenya, maana zao la mirungi Kenya ni zao la biashara, kule inaruhusiwa. Wanaenda kutafuta mirungi Kenya. Wakisha kula wakaweka na bangi, wakaweka na tumbaku na pombe, barabara yote ni ya kwake. Utamwambia nini? Utaongea naye hakuelewi. Lakini wanaobahatika kupata ndugu wanaowaleta kwenye maombi wanafunguliwa, na wakishafunguliwa unakuta kumbe ni mtu wa kutegemewa, ni mtu mwenye akili nzuri. Wanaanza kufanya biashara zao, wanaanza kuchanua, wanasitawi. Na shetani, ndugu zangu, hafuatilii kitu cha ovyo. Na kuhakikishia, nenda fanya utafiti. Watu wote walioharibiwa ambao ni walevi sana, hao ni watu mashuhuri sana. Ibilisi huwa anafuata vitu vya maana kuviharibu. Kwa kutokujua tunawatenga na kuwatelekeza, kwa hiyo wanakufa katika hali hiyo. Lakini leo nina habari njema kwako ya kwamba Yesu ni wa huruma. Yesu hamtengi mtu. Anasema amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Waoneni huruma hao watu, waleteni kwa Yesu hao watu. Kama ni mume wako, mpeleke kwenye maombi, mpeleke kwenye neema hii, afunguliwe. Ni mtu mzuri sana. Hizo roho mbaya zikimtoka, atakuwa ni mtu wa kutegemewa na familia. Mungu wa amani akubariki. Naomba tusimame. Yule baba alipofunguliwa, neno la Mungu linasema alienda kijijini kwao, akawa mtu wa kutegemewa, akawa anafundisha watu waache mabaya. Kumbe ni mtu anayejielewa, kumbe ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini majeshi ya pepo yamemvaa. Sasa anafanya vitu vya ajabu.